Hivi karibuni zilisambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha changamoto inayopata watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam, hasa wale wanaotoka Zanzibar. Taarifa hiyo ikaonyesha foleni kubwa hasa upande wa ukaguzi wa mizigo. Taarifa ikafika kwa mamlaka husika, na hapa mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Bwana Mrisho Mrisho anatoa ufafanuzi wa taarifa hizo.
Kuliibuka taarifa kuhusu changamoto za eneo hili na hasa msongamano, hasa wa abiria wanaposhuka kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Na niseme wazi kwamba ili eneo la baggage room kwa siku tunahudumia abiria 7,000 mpaka 10,000. Kwenye peak season kama mwezi wa 11 na wa 12 na Januari yake tunaenda zaidi ya hapo, kwa sababu kunakuwa na abiria wengi wanaoenda na kurudi. Na tukumbuke pia eneo hili ndio eneo ambalo watalii wetu wanapita kwenda Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni eneo nyeti. Sasa niseme kitu kimoja, kila siku unavyoendelea kuboresha huduma zako na changamoto pia zinatokea. Changamoto ya foleni hasa kwenye upande wa skana, sisi tulitoa taarifa yetu kwamba tumeagiza skana kubwa mbili. Sasa kama mnavyojua taasisi yetu hii ni ya serikali, taratibu zake za manunuzi lazima zifuatwe. Kwa hiyo taratibu za manunuzi zilifanyika, tumeongeza skana na hivi tunavyozungumza hilo tatizo halipo. Zaidi ya mwezi mmoja sasa tatizo hilo halipo. Halipo kwa nini? Kwa sababu tumefunga skana moja, ni heavy scanner. Nadhani mtaenda kuiona au mmeshaiona pale. Kubwa, kulikuwa na skana moja, sasa tumeongeza skana nyingine ya pili kubwa kwenye eneo la kuingia abiria kwa maana ya departure. Na eneo hili la arrival wale wanaotoka Zanzibar pia tumeweka skana nyingine kubwa. Kwa hiyo jumla ya skana mbili kubwa zimefungwa na zinafanya kazi. Kampuni bora kabisa duniani ya kusupply skana inaitwa Nuctech imefunga skana hizo za kisasa zaidi na ina uwezo hata wa kubeba mzigo wa tani 3. Lakini tukumbuke meli zetu hizi ni parcel tu ndogo ndogo, lakini sisi tumeweka heavy scanner ili abiria wetu wasipate hiyo changamoto ya kukaa muda mrefu. Kwa hiyo hilo tatizo la msongamano halipo hivi sasa. Hilo ndilo ambalo ningelipenda Watanzania wenzangu walielewe.